Horizon TV, the beacon for the nation.
Ndoa ni jambo la kheri na vile vile lenye baraka tele, lakini kama tunavyojua wawili wapendanao ndio wenye kufunga ndoa kama ile na wakaweza kufanikisha malengo ya ndoa, kwani kama tunavyojua ndoa ina majukumu. Ni lazima kila anayeliingilia swala hili aweze kulikita na kulibeba kama linavyokuja. Vile vile mtazamaji, ni kwamba kuna viashirio kadha wa kadha kutokana na kwamba sasa hivi ndoa za kulazimishwa zimekuwa kwa upeo mkubwa sana. Ni kutokana na nini? Pengine wengine waseme umaskini, labda swala zima la dhiki za kiuchumi, pengine hata mila na tamaduni ndani ya jamii tunazoishi. Lakini kuwepo huku, je, kunafaa? Kwa nini umlazimishe mtoto wako kumwoa fulani ama kuolewa na fulani ambapo sio sheria? Kwa sababu kama tunavyojua dini inasema panapotokea ndoa kama ile, basi ni lazima wawili wawe ni wenye kuhusishwa, wakubali, ili ndoa ile iswihi kama sheria na masharti ya ndoa yanavyotakikana. Tumepotea kwa upande gani, ama ni sababu gani zinazopelekea sasa hivi masala kama haya bado yapo katika karne hii tunaoishi? Naitwa Rahma Swaleh, karibu katika kipindi Chungu cha Stara. Na kabla sijawaalika wageni wangu kuangazia swala hili, ningependa tu tupate baadhi ya maoni ya wakaazi jijini waweze kutueleza yapi wanaoyajua kuhusiana na swala hili la ndoa za kulazimisha, labda mtazamo wao ni upi. Usiende mbali, tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ndoa ya kulazimishwa, kusema ukweli, katika Uislamu si ndoa ya kihakika na haiko katika desturi ya Kiislamu.
Ndoa za kulazimishwa zinafaa zipewe umuhimu wakati mtu imeonekana wakati wake wa kuoa imepita.
Karibu tena mtazamaji, tungali ndani ya kipindi Chungu cha Stara. Ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Uko nami Rahma Swaleh, na hii leo tuna mada kuhusiana na ndoa za kulazimishwa. Na kama ulivyosikia baadhi ya maoni ya wakaazi tulioweza kuwahoji humu ndani ya nchi, ni kwamba wengi wao wameona si sawa haya yanayofanyika ndani ya jamii, ambapo watu wawili wanaofaa kuishi ndani ya ndoa kulazimishwa katika fungamano lile. Lakini vile vile kupata muktadha wa maelezo na vile vile wageni wangu ndani ya studio kuwatambulisha hii leo. Katika kuliangalia swala hili la ndoa za kulazimishwa, tupo naye Bi Aisha Dafala ambaye yeye ni mhudumu wa jamii na vile vile yupo nasi kuangazia swala zima la kuzitetea haki za mtoto wa kike. Karibu sana Bi Aisha Dafala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wangu wa kushoto kwa mbali nipo naye Bi Hawa Kagai ambaye yeye ni mama mzazi na vile vile atatueleza zaidi kuhusiana na hali yake ya kwamba alikuwa ama yupo bado ndani ya ndoa za kulazimishwa. Karibu sana Bi Hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tukiangazia upande wangu ambaye ni mgeni wangu wa tatu, karibu sana, anafahamika kama Ainak Barnabas ambaye ni mgeni wetu wa leo. Welcome to the show, Ainak.
Thank you.
Haya mtazamaji, mengi tumeangalia. Kama tunavyofahamu, mada teule ni ndoa za kulazimishwa. Kuna viini ama tuseme viini mbalimbali kuhusiana na kwa nini ndoa kama hizi ziwepo ndani ya jamii. Tutaangalia baadhi ya viini hivyo ama sababu hizo, lakini kwanza kabisa tunaye huyu ambaye ni Ainak Barnabas. Yeye ni manusura ama kwa lugha inayofahamika na wengi ni survivor. Ametoka mbali na yupo hapa leo atuelezee kwa ufupi tu. Ainak, nikija kwako, tupe historia fupi ama what really happened to you?
Okay, I must say it was a tough time what I've gone through in life, because by then no one was supporting me.
My mom and my dad is a soldier, so he was busy there with his work. But my mom, as a lady, no one will ever, yani, to give you that right of taking care of your daughter, of responsibilities of daughter. So some of my uncles try to force to give me out actually, yeah, for forced marriage, for an old man over, even I can be his granddaughter because he's a big man in age. So that one, I can say it was really hard for me until I get here. And thanks to my uncle, who at least tried to get me out of that life and brought me here. Though he's not here today with me, I can say I'm thankful to him. Wherever he is, he will be happy with me. But it's okay. I accept whatever life given me, and to see how will I continue. I'm also looking forward, at least for, and I will, yani, I will not wish for some ladies like me or some girls like me outside there to go through what I went through in life.
How did you accomplish fleeing from that country, knowing that your parents had done that to you, looking forward to actually marry you to an older man, somebody you don't even know or even come to love?
South Sudanese culture, if a girl grew is something like 15 to 16 there, it is a must you have to be given out, whether you love the guy or not. As long as what they want is cows and money, all those stuff, yeah.
So you want to tell me you come from a poor family, or is it just a norm for you to be married by that age?
No, okay, it is not actually about the poor or richness. As long as if you have the girl and she has reached that age, she have to be given out.
What about your rights?
You see, in there, there's nothing like girls have right or what, because it's like a culture to us. Yeah.
Thank you very much. Tukija kwako Bi Hawa. Bi Hawa, kama unavyotueleza wewe ni mwathirika kwa upande wa kwamba umeingizwa katika ndoa hii ya kulazimishwa, na labda tukijaribu tu kurudi nyuma, ni miaka mingapi tangu uwe ndani ya ndoa kama hii?
Ni zaidi ya kama miaka 20 hivi. Na sababu kuu ya ndoa za kulazimisha mara nyingi huwa ni tamaa ya wazazi. Wazazi huwa wanaingiwa na tamaa, akiona mzee fulani ana mali, huwa na yeye mwenyewe hana kitu na ako na wasichana, huwa anaanza kupigia hesabu. Nasema nina wasichana 10 na ng'ombe kama 100, hata kama mimi mwenyewe sina kitu naweza kuwa na ng'ombe kama 100 ama 200. Mtoto wake atakuwa anaishi katika kupotea, kwa sababu katika ile ndoa yule mtoto wa kisichana huishi kama kivuli, haishi kama binadamu halisi. Kwa sababu we unaishi maisha yenye hayamo moyoni mwako, ni maisha ya kusukumwa. Na tena mimi kama mzazi naona sio vyema kabisa, kwa sababu mtu mwenye anaumia ni yule binti yako na watoto wenye atakaozaa. Anaishi maisha ya kulazimisha, sio maisha ya kupenda ye mwenyewe. Ameishi maisha ya kulazimisha. Kwa hivyo hapo uishi tu kama chombo, hana maana yoyote. Na wenye wanaumia hapo ni wale watoto wenye yeye mwenyewe anaumia na wale watoto wenye atazaa. Kwa sababu hao watoto akija akipata watoto, watoto watateseka. Kwa sababu gani? Watoto watateseka na njia kama hii. Akiona yule mtoto na bado anateseka, huku yeye mwenyewe ni mtoto, mtoto anataka hivi na hivi, anaona kama huyo mtoto ndio nyororo imemfungia kwa hiyo ndoa. Sasa
Naam, Bi Hawa, ni kweli hayo unayosema, na kwa sababu unayasema kutokana na kwamba ndio yanayokufikia kwa sasa, lakini kuna wengine husema kulingana na masala ya kwamba watu wanapochaguana ama wanapoingia ndani ya ndoa, kuna wengi ambao hawajuani, lakini huja baada ya kuishi ndani ya ndoa ile wakawa ni wenye kupata mapenzi yakaja baadaye. Wataka kuniambia Bi Hawa, kwako wewe hujayaona hayo ama hizi huba ambazo zinajengeka ndani ya ndoa hujaweza kuzipata kutokana na kwamba hujataka kuwa katika ndoa ile?
Sasa hayo hata kama yanakuja baadaye, lakini huwa hayajakamilika vile. Sio kama mfano we umeenda pahali Mwenyewe umejichagulia kitu, na kitu chenye mtu ameleta tu amekupatia, unajua unachukua tu kwa sababu ni kupewa, nimepewa. Hata ukija ukikiona, lakini inafika pahali kukiwa na dosari kidogo, unasema kama singepewa haingekuwa hivi, ama kama singelazimishwa hivi. Ama ukiona wenzako labda wenye mlilelewa pamoja, wenye mlikuwa pamoja, mlicheza pamoja, wakiishi maisha tofauti, labda fulani alioleka maisha kwa mume ama kwa kijana mwenye alimpenda, mwenye alimchagua kutoka kwa moyo wake, hata kama hawana mali, hawana lolote, lakini wanaishi kwa furaha.
Na tuweza kusema kwamba wakati huo miaka 20 iliyopita, Bi Hawa, ni kwamba hukuzitambua haki zako, kwamba ulikuwa una kauli ya kukataa ama kukubali ndoa kama hiyo.
Sasa kimsingi kama Kiafrika labda unaweza kataa, lakini kuna jamii fulani zenye zinaona msichana binti anapotoka kwao, wewe sio wa hiyo boma tena, wewe ni kama mgeni. Sasa ukiamua utoke, kwa mfano ulitoka ukiwa mtu mmoja, labda kipindi unacho sasa hapo umekomaa akili, unaanza kuona mazuri na mabaya. Ukiamua kurudi uko na mizigo mingine, utarudi wapi?
Ije itokee mume mwingine naye amtake binti yako hivyo hivyo kwa lazima, utaweza kusimama kidete upinge?
Sitakubali mume wangu amfanyie binti wangu yale niliyofanyiwa, kwa sababu hicho ni kidonda katika maisha yako, hakiwezi kikapona. Hakina hospitali yoyote, hakina tiba, ni kidonda sugu. Sasa mimi kama mzazi, kama mlezi, hata jirani, nikiwa na uwezo siwezi nikakubali, haswa kwa yule mtu mtoto mchanga mwenye hajajua kuoleka ni nini, maana ya ndoa ni nini, siwezi nikakubali alazimishwe kuoleka, kwa sababu ni kidonda chenye hakina tiba kamwe.
Asante sana Bi Hawa Kagai. Tukija kwako Bi Aisha Dafala, kabla tuende kwenye pumziko fupi, tuangalie hili swala. Nadhani umewasikiza wote, akiwa huyu ni manusura, huyu tayari ndo ashaathirika, yupo ndani ya ndoa ile na ana hofu kwamba iwapo litatokea la kutokea kwa binti zake, basi atakuwa ni mwenye kuwapigania, kwa sababu yale yanayofanyikiwa yeye ama yaliyompitia yeye hajaridhika nayo. Bi Dafala, labda una mtazamo wowote kuhusiana na wawili hawa na labda utasema nini kuhusiana na yaliyowafika?
Mimi huwa katika network yangu huwa napata wasichana wale wenye wanalazimishwa kuolewa ama walizaa mapema, so nawatafutia kama skuli, ninawafadhili wanaenda wanasoma, lakini saa zingine changamoto napata ni kuwa kuna msichana amekuja ako na watoto wawili, so na ile interest ya masomo amekuwa hana tena, so anaona afadhali aendelee kuolewa, so inabidi atafute mwanamume mwingine amuoe, lakini wale watoto wanakuwa wanaathirika kwa sababu kimaisha hawana malezi ya baba na mama. So huwa najaribu sana kuwa awareness katika jamii, kuwaonyesha kuwa mtoto wa kike ni muhimu asome, na kama mtu hana namna, kwa sababu sana sana ile inatokea ni katika familia zile, kama huyu bibi alivyosema, tamaa. Mzazi hana, aona afadhali amtoe mtoto wake apate pesa ama ni hizo ng'ombe kusudi maisha yake yaweze kuendelea. Naam.
Asante sana. Na tukiangazia katika upande ni nukta tu moja kwamba au mojawapo ya sababu ambazo ndo kama hivyo tamaa ya wazazi, lakini pia kuna na hili swala la umaskini.
Yes.
Maanake tunajua kuna baadhi ya jamii humu humu nchini Kenya, mfano tukitoa ni kama Turkana, inakuwa umaskini umeshadidi sana katika eneo hilo, na utaona kwamba wengi wa mabinti hulazimika kuingia katika ndoa hizi kutokana na kwamba yeye ni kama pato, kwamba ile familia yake na ndugu zake waweze kuimarika upya, kutokana na kwamba ni kana kwamba anauzwa. Sasa na hapa nako hili swala tukiangalia, wewe kama mhudumu wa jamii, pengine swala la umaskini liko katika daraja gani?
Swala la umaskini imefika, iko katika ni juu zaidi, kwa sababu wakuta kama hiyo uko kama Turkana umesema, unakuta kule mama hana say yoyote, mzee ndio mwenye boma, yeye ndio mwenye amri. So unakuta ule bibi hawezi kusema kitu chochote, mpaka msichana kama yuko amefika miaka hiyo 12, 13 anaozwa, even hata bila Consent ya mama, kwa sababu huyu mzee anamuoza rafiki yake, rafiki yake ana mali, so anaona tu vitu zikitendeka. So jambo kubwa nayaambiwa, mama ndio nguzo ya katika familia. So tunajaribu wale wa mama tuwaelimishe mtoto wake wa kike aweze kusoma. So na unakuta katika eneo la Turkana kuna lot of networks iko ya kusaidia watoto wa kike wasome. So tunajaribu katika hayo maeneo tuone vile watoto wanaweza kusoma pia. Tuka Turkana, Umasaini pia tuko na hiyo problem sana. Yeah.
Asante. Nikirudi kwako Inyak, hili swala la kwamba you actually fled from your home because of a forced marriage issue. What about your relationship with your parents right now? Do you have any communication? Ama would you look forward to going back any day from now?
Okay, you see, when it comes to that, for example, like if you escape, if you refuse to do whatever they ask you to, no one will ever take care of you or to even listen to you. Not even buying what cannot, because everyone is like, the entire village will be against you. Yeah, yeah, like an outcast, yeah, because it's like you have no work there even.
So you are like an outcast.
So that way, for example, like if you say that I can go to my uncle or my aunties or what, yeah, it's like they're working together with your parent, yeah? Because as she said before, as a mother, you don't have that right over your daughter or what. It is always a father that who got the right over you. Whatever he said, it is what should be followed. Yeah. So for there, by that time, yeah, I ran away, yeah, because by that if they get me, all they can do is to beat me, so that they try by all means to take me to that man house. But unfortunately, I never expect any except to go there because, and then because there's a uncle of mine that who was against that marriage. So he tried by all means to take me out of there. He was, I can say he was the only person that I can lean on by then. Yeah, because all my family, my relatives, and all the people that I know, including even the neighbors, can never take me in.
So right now you are all alone.
Yeah, I'm all alone. I was with my uncle wife. Yeah, but the time that my uncle was there. But now, during the war in 2016, July, we never heard from him again. So now I'm a drop out of school, and I'm supposed to finish this year, May, my Form 4 exam. But I cannot be able to afford the school fees that was needed. Yeah.
Okay. Naam, mtazamaji, kama unavyoona ni taarifa ambazo bila shaka zinatamausha iwapo utajua kwamba binti uliomlea kwa hadhi na mali anakuwa ni mwenye kutoweka ndani ya nyumba, kisa na maana unamlazimisha kuolewa ambapo hajakuwa tayari, ama yule unayemtaka amuoe hajamtaka yeye. Na kama tunavyojua sio sheria, kwa sababu lazima watu wawili waamiliane ndiposa waweze kuishi katika maisha yale ya ndoa. Mtazamaji, kipindi ni Chungu cha Stara, niko ukiwa nami Rahma Swaleh, na vile vile tunajadili swala zima la ndoa za kulazimishwa, na tutapunga unyunyu kidogo. Muda utakaporudi baada ya kupokea matangazo kidogo, tutakuwa ni kuangalia pia sababu nyingine zinazopelekea ndoa za kulazimisha, ikiwemo zile mimba za mapema, ama pengine kuna baadhi ya wazazi wanasema wanahofia aibu kutokana na jamii, ndiposa wanawalazimisha watoto ili baadaye wasiwe kicheko ndani ya jamii ile. Naitwa Rahma Swaleh, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji katika kipindi Chungu cha Stara ukiwa nami Rahma Swaleh, na iwapo unaungana nasi kwa sasa, hujapitwa na mengi tunalolijadili siku ya leo.
Ni kuhusiana na ndoa za kulazimishwa, na wageni wangu wako hapa na wameeleza mengi kuhusiana na mada hii, ambapo tumeangazia kwa upande wa kwamba tuko na Anyak ambaye yeye ni mkaazi ama tuseme ni mwenzetu huyu kutoka taifa jirani la Sudan Kusini, na ametueleza masaibu yake aliopitia kutokana na kwamba alikuwa karibia anakuwa ni mwenye kuwa mke wa mtu, lakini vile vile akakimbia nchini pale ili kusudi aweze kutimiza malengo yake ya kutaka kujielimisha, kuwa mwanamke ambaye mwenye kutambulika, bali sio ndoa ya kulazimishwa. Na vile vile kwa upande wangu hapa tupo naye Bi Hawa ambaye ametueleza mengi ya kusikitisha kwa yale aliyopitia, na sasa hivi kama anavyosema anatoa ahadi kwamba hatotaka watoto wake wa kike wapitie swala kama hilo la kulazimishwa ndani ya ndoa. Bi Aisha Dafala yuko nasi vile vile akiwa ni mhudumu wa jamii na anatueleza zile pilka pilka wanazokuwa nazo kama mama ndani ya jamii na vile vile mtetezi wa haki za watoto wa kike, na akatueleza mengi ambao ataweza kuwafaidisha pia hawa wawili wetu ambao wamekuwa hapa kwa sababu wanataka kuweka bayana kwa nini jambo kama hili, hizi ndoa za kulazimishwa ziweze kuondolewa ndani ya jamii, kwa sababu kama tunavyojua ndoa ni ya watu wawili na lazima watu wawili wale wakubaliane kwamba tunataka kuanza maisha pamoja ili waweze kuendeleza na kuwa na vizazi na furaha ndani ya ndoa ile. Sembuse leo upate kwamba ndoa kama hizi zinapolazimishwa, basi panakuwa hapana furaha. Wengi wao wanakadiria katika masala ya kupeana talaka za mapema, na hilo ama hiyo sio mojawapo ya hoja katika ndoa, katika dini zote, katika mila zote tunazotarajia zifahamu swala hili. Tukirudi kwako Bi Aisha Dafala, kwa mtazamo wa Hawa na vile vile masala kwamba binti kama huyu amekimbia kwao na ametueleza katika dakika za nyuma kwamba anapania bado kutafuta ilmu, na vile vile anaeleza tena kwamba hatarajii kurudi kwao kwa sababu ni kana kwamba ametolewa ndani ya mji, ni ametolewa kafara kwamba wewe sasa hivi hufai tena, madamu hukutusikiza, ni mtoto mkaidi. Lakini kwenu nyinyi, Bi Dafala, labda mabinti kama hawa kuna namna yoyote ambayo mnawasaidia iwapo wewe kama unavyosema mtetezi wa haki za watoto wa kike, hususan haki zao?
Naam, hawa wasichana tuko na huku Kericho, tuko na shelter ya kuweka hawa wasichana na tunawapatia elimu kama ni primary, kwa sababu most of them hawajamaliza hata class 8. So tuna challenge katika primary schools, lakini katika secondary schools huwa tuko na skuli maalum huwa wanakwenda. Kama huyu binti mwaka ujao ako supposed afanye form 4 exam, of which tumempatia mdhamini, ako supposed afanye, lakini pia lazima awe skuli ni hapa Nairobi na kuishi ni Kericho. So kuna challenge fulani tuko nayo, lakini hiyo ndio mikakati tuko nayo kwa sasa. Naam.
Coming back to you, Ayunak, thinking about your situation, and right now you want to further your studies, but there are some obstacles that are actually facing you right now. Maybe if you were given a chance, you want to go back to school, what are your goals? What are your dreams?
Okay, thank you. If I given a chance now to go back to school, my dream is to be an accountant, because it has been my dream since I was a little girl. Yeah. Now, I want to be an accountant by profession, not just an accountant. Yeah. But despite all the hardship I've gone in life, going on now, even now, I'm still struggling so hard. For example, like, I was asked, how do you manage to be here? You have nobody to support you, you have no job, you have no what. So, yeah, I can say it. I'm thankful to God, yeah, because whatever is happening to me, never my wish to happen to me. I have to accept it the way it is. And also, I should thank Mom
Dafala.
Shafala, yeah, because now she said that they have that School of taking people like us in, at least to accomplish their dreams and to finish their studies, to go further. Yeah, I will muchly appreciate her for that if I finish my Form 4, because I have a lot of things to do. Despite the hardship I've gone in life in South Sudan, I will wish one day if I finish my education, I have to go back there, at least to change the life of others girls that who have went through what I've gone through in life. At least if there is a way of helping them, I have to, because being forced in marriage is not the end of life. Though you have kids, it is not your end. You still can aim your dreams, and you have to live them.
Definitely.
Yeah.
So from the scenario you have come from, are girls allowed to dream, knowing that at that tender age of 16, most of the girls in your country are supposed to be married, forced to be married? Do any of those girls have dreams, the ones you know, and did they ever accomplish being married and having kids?
Yeah, you see, in life, everyone, as I said, we have talent. Yeah, it is inborn. Yeah. But if you got nobody to support you in life, and it's kill everything in you. But there are a lot of girls, yes, they have dreams. They want to be somebody in life because, like, if I just see you now on TV there, if I'm outside there to see you, I will be like, eh, one day I wish to be like her, you see. But if I have nobody to support me back home there, will I really do it? No. Yeah.
Okay. Tukija kwako Bi Hawa, hili swala zima la kwamba kuna baadhi ya sababu ukatuambia kwamba ni tamaa za wazazi zilizokupelekea wewe kuingia katika ndoa za kulazimishwa, lakini pia tuangalie katika maisha hayo, wataka kuniambia dadangu, hakuna kheri yoyote ulioiona?
Kheri yenye iko ni kuwa na ule msimamo, alafu ile kumwamini Mwenyezi Mungu na mme akawa somehow supportive na nikajikubali. Alafu pale watoto, unajua watoto ni pambo la ndoa.
Kweli.
Sasa ukiwa peke yako unaweza zunguka kama kipepeo, hauna cha kufikiria, lakini ile hali ya uzazi kama mzazi, ile connection ya mama na mtoto, hata kama wewe uko na miaka 9 inakufanya unakuwa unaweza, yani kwa akili, kwa umri una umri mdogo, lakini once ukipata mtoto unakuwa kama mtu wa miaka 30 na uko na miaka 9. Sasa ile ndio kheri yenye inakuja, na vile tunavyojua kuwa mtoto ni pambo ya ndoa. Sasa ile hiyo pambo ikishaingia, unajikuta sasa umesimama imara. Juu ukifikiria, ukiona kama watoto wa mitaani, ukifikiria umwache, sasa ukianza kufikiria yule na yule ni mtoto mchanga, ni malaika, unaona nikiacha huyu mtoto sasa atakuwa kama yule. Sasa mtoto akishaingia hauna njia nyingine. Sasa hiyo connection ya mtoto na mama inakufanya unakuwa imara na unakuwa kiakili. Na kitu cha pili ningependa kusema hivi, haswa wazazi wa kiume wasichukulie watoto wa kike kama kitu chenye sio cha maana kwa family. Mtoto yeyote yule, Mwenyezi Mungu ndio hupeana watoto, sio mama ama sio wewe baba.
Kabisa.
Kama ingekuwa ni wewe baba uko na uwezo, ungeleta yule ama ungeenda supermarket ukaleta yule mwenye unataka. Lakini mtoto yeyote yule analetwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wazazi, haswa wazazi wa kiume, wachukulie watoto wao wa kike kama pambo la ndoa yao. Ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wasiwachukulie kama kitu, kama taka yenye wanaweza toa kwa nyumba wakijisikia wakatupe, ama wasichukulie kama ni kitu Mwenyezi Mungu amewapatia kama cha kuleta mali kwa boma.
Naam, naam. Naam. Na vile vile Bi Aisha Dafala, hili swala la ndoa za kulazimishwa tumeona kwamba limekuwa kwa upeo mkubwa, na ambapo sababu ndo kama hizo: umaskini, dhiki za kiuchumi, ushaona masala ya mila na itikadi za kijamii. Kutokana na utafiti wako, pengine vile unavyoongea na wakaazi kuwa kama mhudumu wa jamii, kuna takwimu ambazo najua mmekuwa mkikusanya, na labda ukilinganisha katika miaka ya nyuma, hizi ndoa za kulazimishwa, je, zinakuwa kwa upeo kama inavyofikiriwa ama ni jambo ambalo si sana linaloonekana ndani ya jamii?
Hili jambo halionekani sana, of which kama hao, kuna hao wasichana wenye kuolewa wengine wamekubali kwa sababu hawana option, so wamekubali. So, kama huyu alivyosema kuwa umeshatoka kurudi inakuwa shida, ukitaka kurudi kuna watoto, so unakuta mtu ameganda tu pale kwa sababu hana namna nyingine, hana pahali pa kwenda. So kama nikwambie, kuna msichana mmoja nilimshughulikia, nilimpata alikuwa katika ndoa na watoto wawili.
Naam.
Tulijaribu tukampatia private teacher kwa sababu alikuwa hawezi kwenda skuli. Tukampatia private teacher akasoma secondary school mpaka tukamregister hii exam akafanya 20, nakwambia habari ya 2014. Majibu ilivyotoka 2015 alipita mpaka saa hizi aliandikwa na hii National Registration Bureau. So mume wake ameona manufaa, of which saa hizi wana furaha katika maisha yao.
Ina maana ni makubaliano waliokuwa nayo.
Ni makubaliano walikuwa nayo. So unakuta yule bwana ilikuwa ni planned marriage, eh? Unasema ilikuwa imepangwa. So ilikuwa imepangwa familia hii na familia hii.
Imepangwa, naam.
So pia huyu mume alikuwa hana choice. Mke, tukisema wasichana wanalazimishwa, pia wanaume unakuta wengine mtu analazimishwa, anaambiwa oa msichana wa hii boma.
Ipo.
So baadaye wanakuja kukubaliana kwa sababu hawana choice na wanataka kusikiza wazazi wanasema nini. Naam.
Sasa kama mfano kama hivyo ulivyotueleza, wazazi wanataka nini, na kuna hili swala ambalo sijui Bi Hawa uliweza kupitikiwa kwa hali kama hii. Inatokea kwamba madamu ni mtoto wangu, wengi wao madamu hawajui haki ya kwamba mtoto kama yule ana haki pia yeye kuchagua, ana haki ya elimu, ana haki ya kujieleza. Sasa kama hivi unaona mtu kama hivi mzazi, ama ni matokeo ya wengi kwamba anamwambia binti yake ama kijana yake, kama hufanyi ninavyotaka mimi ama huoi nyumba ninayotaka mimi, basi huna radhi zangu. Sasa na hilo swala na nadhani inaregesha wengi nyuma, ndio maana wengine wanahofia nisipopata radhi ya mamangu mimi nitakuwa wapi? Sasa na wadhani pia hilo linachangia pakubwa sisi wazazi, ambapo sisi ndo sisi kina mama tunaozungumzia.
Mimi nitakwambia kuhusu, nina my sister mkubwa wangu, mi namfuata yeye, ilikuwa planned marriage of which ilitokea kwanza tu, alafu first born wetu alikuwa ni mwanamume, alikuja akaniambia hii isitokee tena, na mimi nakwambia usifanye, usikubali. Lakini huyo my sister aliolewa planned marriage, walikuwa wamepanga wazazi, familia hii wanajuana na familia hii. My sister akaozwa, lakini unfortunately hiyo marriage didn't work. After a while wali separate, lakini huyu my sister alikuwa na blame parents, anasema kama si wazazi wangu maisha yangu haingekuwa hivi, kwa sababu alikuta totally amefail katika maisha, so akafa moyo kabisa. No, alikuwa amefanya tu form 4 na alikuwa amepita, lakini hakuendelea university. Naam.
Umezungumzia swala la kwamba hakudumu katika ndoa, licha ya kwamba ni sikitiko kubwa, maanake tunavyojua ndoa lazima idumu kutokana na kwamba kutapatikana vizazi na watoto wale wanahitaji mama na baba kwa upande wa ulezi, kwa sababu ndoa ni majukumu. Nikija kwako Bi Hawa, labda tuangalie hili swala la majukumu kwamba sasa hivi upo ndani ya ndoa hii, kuna wengi wetu ambao wameweza kwamba walistahamili, mfano ni yeye, lakini kuna wengine ambao hawajakubali. Tutarudi baada ya pumziko fupi, tuangalie pengine swala hili tutalijadili vipi, utaishi vipi ujikubali kwamba hii ndio kadari yangu, lakini vile vile utaitetea vipi haki yako. Na mtazamaji, kipindi ni Chungu cha Stara ukiwa nami Rahma Swale, na nadhani umepata mawili matatu kuhusiana na akina mama hawa ambao tunazungumzia swala hili. Kumbuka muda usiokuwa mrefu tutakuwa wenye kupokea matangazo kidogo, alafu tutarudi tena tupate kukamilisha awamu yetu ya tatu. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji, kipindi ni Chungu cha Stara ukiwa nami Rahma Swaleh. Tunaendelea na mada yetu kuhusiana na ndoa za kulazimishwa, na ikiwa katika awamu yetu ya tatu, awamu ya kumalizia, na vile vile kumbuka, mwisho wa kipindi kabla ya kutamatisha, tutakuwa na mwelekezi kuhusiana na swala zima hili la ndoa za kulazimishwa kwa upande wa kidini. Na kabla hatujakwenda katika pumziko fupi pale mbeleni, tuliweza kuongea ama kuzungumza na Bi Hawa, ambapo kama tunavyojua wengi wanaposikia ndoa za kulazimishwa matarajio ni kwamba hazidumu. Lakini iwe iweje, leo tunamsikiza Bi Hawa anatueleza kwamba ni miaka 20 amedumu ndani ya ndoa kama hii. Labda utueleze kutokana na matumaini gani, ama labda kwa nini hukukata matumaini ukajua hapa ndipo na nitadumu, licha ya kwamba sio pendekezo langu mimi kuwa na mwanamume kama huyu ama kuwa ndani ya ndoa kama hii.
Kitu ambacho kilifanya nikadumu katika hii ndoa kwa kipindi hicho chote, mtu anapooleka akiwa mchanga zaidi, kupata mimba ni haraka, sio kama mtu mwenye amekoma. Na pale pale unapopata mtoto, ule uhusiano wa uzazi ama wa mama na mtoto unaweza fanya lolote lile kumtetea mtoto wako.
Kabisa.
Sasa hapo hata ukiwa na umri mchanga, miaka 7, miaka mingapi, ukiwa na ule upendo wa mama unakufanya unakaa, uko na miaka 13 unakuwa kama mtu wa miaka 30 kwa sababu ya kumtetea mtoto wako.
Kabisa, kabisa.
Sasa hapo unafikiria, ama ukiona watoto wengine wakirandaranda huko nje, unajiuliza, je, nikitoka katika hii ndoa nimwache huyu mwanangu hivi, atakuwa anatembea akikula vyakula kwa takataka? Hiyo ndio motisha kubwa, hiyo ndio chaini kubwa ya kukufungia hapo hapo. Na zaidi ya hapo, pindi tulipopata mtoto, mume wangu naye akawa wa kunisapoti kidini, kimawaidha na kwa hali zingine zozote zile za kibinadamu.
So unataka kutuambia kwamba katika ndoa baada ya muda kukaa na mumeo ilifika ahadi kwamba sasa hivi moyo wako ulifunguka na ukajikubali tu kwamba huyu ndiye na lazima nidumu naye kwa sababu ndoa si machezo.
Ndio hivyo, kwa sababu mwanzo pale awali ilikuwa kwetu siwezi nikarudi. Alafu pili, watu wenye walikuwa wameacha ndoa katika ule umri mchanga, once mtu ameachwa anaona mimi sifai kabisa, anaingilia ulevi. Sasa hapo mtu hana dini, hana mila, hana chochote, hana kabila. Yeye anajiona kuwa mimi sifai katika maisha, kama wazazi wangu hawanitaki, hata mimi sijitaki. Sasa ataingililia ulevi, ataingililia usharati na hata kuvuta vyovyote vile. Sasa hali kama hiyo, hata ukiwa na mtoto humjali mtu, hata baba yako mwenyewe humuoni kama binadamu. Sasa kuona kutokana na wenzangu wenye walikuwa wameacha ndoa, nikaona maisha yenye walikuwa wanaishi ikawa ni maisha ya uchungu, maisha ya dhiki. Kuwa mlevi, we mwenyewe ni mchanga, uko na mtoto, we ni mlevi. Kitu cha kwanza nikajifikiria, mtoto wangu huyo mtoto wa kwanza alikuwa mtoto wa kike. Sasa nikimwacha mi mwenyewe mlevi, wenzake watakuwa wanamwambia vipi? Na yeye mwenyewe atachukua mfano gani kutokana na mimi? Na je, akiwa mkubwa kama nimemwacha hivyo, si atapitia yale yale yenye nimepitia nikimwacha? Hiyo ndio sababu kuu yenye ilifanya nivumilie. Na vile mnajua, hata ukienda nchi yenye wewe umezoea pahali hapa kula ugali, ukienda pahali penye hakuna ugali, siku ya kwanza, ya pili, wiki moja utashindwa, lakini ukikaa mwezi mzima utazoea.
Utakubali, mabadiliko.
Utakubali na utazoea.
Sasa mfano tukizungumzia ukweli wa hali, leo umeelimika Bi Hawa, umejua yaliyofanyika kwako ni makosa, kwa sababu walikiuka haki yako ya kwamba ya kuteua unayemtaka, licha ya kwamba mambo yamebadilika ndani ya ndoa, tuseme shukrani kwa hilo. Lakini vile vile iwapo itokee, wajua sasa hivi mara nyingi fikra zetu ama fikra za wengi ni kwamba tunamulikwa na masala ya kijamii, mila zetu na tamaduni. Itokee leo binti yako itabidi aozeshwe kwa mumeo ama babake atamtakia, labda huna budi, maanake sasa kuna na radhi kama tulivyozungumza, kuna na kwamba waona okay, ni sawa yule mume, lakini vipi sasa binti yangu ataingia ndani ya ndoa kama ile? Sijui utaweza mshauri vipi, maanake huku wakutaka na huku wakutaka.
Utajigawanya vipi ama ni lipi utaweza mshauri? Kuna wanawake sasa hivi wamegonga ukuta kwa sababu hawana njia, ndio yashawafika. Je, utaweza mshauri vipi hapo? Utamnasua vipi?
Najua sasa hapo nyuma ilikuwa kama ni desturi wasichana hata hawafai kupelekwa shule. Haswa mimi nilikuwa naambiwa mamaka alioleka akiwa mchanga, hata wewe ukipelekwa shule kesho utaoleka.
Mm.
Kuna haja gani nipoteze pesa yangu na kupeleka shule na uende uoleke ukajenge boma nyingine?
Mm.
Lakini saa hizi yafaa mimi kama mzazi, kama mama, ningeomba wazazi wenzangu watoto wao wote, awe wa kike awe wa kiume, amshughulikie vilivyo ipasavyo, ampe haki yake. Asitofautishe juu hao watoto wote ni wake. Asitofautishe kwa vile wewe ni mtoto wa kike, nataka usisome utaoleka.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hata kama hujasoma, kuoleka kwenyewe utaweza mpaka uwe utapata mtoto. Utaleaje mtoto kiafya kama huna elimu?
Mhm. Mhm.
Sasa watoto wetu wote yafaa tuwape elimu, tuwape pahali pa kukaa, tuwape afya. Akiwa mgonjwa tumpeleke hospitalini.
Mhm.
Na hakuna mtoto mwenye binadamu hujitafutia mwenyewe.
Mhm.
Mtoto sio nguo yenye utasema nashona ya kunibana na shona kubwa.
Mhm.
Mtoto, kila mtoto awe wa kike awe wa kiume, naletwa tu na Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa. Kama maanake kuna msemo pia upo, soma usomavyo mtoto wa kike, lakini ujue lako ni jiko. Ni mambo ambayo yapo na tu, kwa upande mmoja yamekubalika. Bi Dafala, tuangalie hili swala la pengine tutizame, kwani hawa viongozi wa dini wapo wapi? Kwa nini jambo kama hili la ndoa za kulazimishwa liwe litashamiri sana ndani ya jamii zetu? Ipo haja pengine, mbali na madarsa wanaotoa, mawaidha wanaotoa, waliweke wazi hili swala ama wahamasishe umma kupitia vikao kama viongozi wa kidini.
Naam, nikichangia hilo jambo, ningependa nikuambie pia hichi kikundi nilifanya registration kusudi niweze kuchangia, kwa sababu kuna wamama wengine katika mila zao hawako supposed kutoka nje, kwa sababu wanaambiwa mwanamke hafai kutoka kwenye nyumba, na yeye mwenyewe anaamini.
Mhm. Mm.
So ukisema mashehe watokeze na wengine labda hata wasikizi redio, so utashindwa hayo maneno watapatia wapi?
Mm.
Huo uhamasisho sasa ndio umuhimu. So kuna hii mambo tunafanya kama door to door awareness, unaenda kumwambia mama mtoto wako supposed aende skuli regardless ni mke ama ni mume. Halafu pia ningependa kuambia wanawake wenzangu wa Kiislamu kuwa dini iliambiwa isomwe, si mwanamume peke yake asome dini. Pia sisi wanawake tusome dini kusudi tuweze kufahamu.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam.
Na pia katika kuchangia hii mambo ya wasichana kuolewa mapema, msichana atakubali aozwe mume, lakini yeye by time atakuja apate mtu yule hata roho yake itaridhia.
Naam.
So unakuta uzinifu unaanza hapo.
Mm.
Atakuwa kuna mume wake, lakini huku nje anafanya mambo yale hayafai.
Mm. Mhm. Mojawapo ya athari hizo.
Naam. Na pia katika hizi ndoa za mapema pia kiafya pia inaambiwa mtoto akianza hayo mambo ya kujamiana mapema inaleta athari katika nyumba ya uzazi.
Mhm. Mm. Mhm.
So tunataka tuangalie katika mtazamo huo pia katika afya ni nini, athari gani inakuja katika kuoza mtoto mapema.
Mhm. Mabinti ama watoto kama hawa wa kike ama hata yule wa kiume, maanake kunazo kesi ambazo pia mtoto wa kiume ni lazima awe binti kutoka kabila fulani kutokana na ashirio la wazazi wake.
Naam.
Sasa kuna na kule kwamba leo haya ashakubaliwa, ishafanyika, lakini wazazi kama hawa ama wale wanaokuwa ni walezi kwa watoto kama hawa wametia maanani hili swala kwamba wako tayari hawa kifikra kuuteka uzazi na majukumu ya ndoa.
Na hakuna, imepungua. In fact wanaume siku hizi wanahepa majukumu yao. Sasa unakuta msichana kama hajasoma definitely hawezi pata kazi, na mume yuko hapo.
Mhm.
So unakuta hata kuna katika hawa mabinti wengine wameolewa, mume ameamka asubuhi, mume amwamsha, amwambia nenda katafute namna, yeye yuko nyumbani.
Mm. Mhm.
So namna ni gani?
Atakwenda ajiinvolve na atapata mtu atafanya vile atafanya, bora alete chakula nyumbani. So utakuta wanaume wengine hata hawajali, na mtu yuko sawa, bora mke atoke aje amletee kitu chochote. So unakuta swala ile iko natilia mkazo ni kuwa wasichana wasome, wasichana wasome, ndio hapo ndio ataweza kuweka mwelekeo katika nyumba yake. Naam.
Naam, asante sana Bi Dafala. Coming back to you, Ayonak, the issue of you going back home right now could be something that maybe you're not even thinking of because of what has have been happening. But would you, if given a chance, go back just to create awareness to the others left behind who will go through what you were almost going through? If you were given a chance, would you want to make that change?
Yeah, if given a chance now, I have to, because I can say it's in our country, South Sudan, I can say there are a lot of people that are still behind in everything. Yeah. If it's come to girls for education, it's something very hard. It's rare in South Sudan, you will, because definitely because your father, your mother, they're not educated. Eh? Now, how can you expect your daughter to be in school?
True.
Yeah, that's most of the things that they say. Though, because they're not educated, they don't know the sweetness of education.
Education.
Yeah, so they will also want, because like what she said before, if you said, I'm still young to get married, it will be like, me, myself, I get married in the age of this and this, also so and so. So you see, what of you, you can still do it. You see, have they died, they're alive. So the same thing to you also, you will not die. Yeah.
Thank you very much. Bi Hawa, labda ushauri wako kwa mtazamaji, mzazi sasa hivi na yule binti ambaye anapania kujielimisha na vile vile kutaka kufahamu haki zake, ni yapi ungeweza kumpa leo mawili matatu yako?
Mi kama mzazi, kama mwathiriwa, chenye ningependa kuambia wazazi wenzangu ni kwamba mtoto yeyote yule ana haki. Yapasa apate elimu, ashughulikiwe kiafya, apewe malezi bora, awe wa kike awe wa kiume. Na mtoto yeyote yule, sio wa kiume, sio wa kike peke yake. Mzee ataona mimi fulani alikuwa rafiki wangu wa kisiasa, wa kihivi na hivi, lazima binti yake ama huko kuna mali sawia na kwangu. Sasa mimi chenye nataka mtoto wangu, mpaka nilihaidi ama ahadi zilizopita. Mimi nilimwahidi rafiki yangu fulani wakati alinipigia kura pahali fulani, kijana wangu ataoa binti yake. Hiyo haifai. Haustahili kuweka ahadi na mtu mwenye ako na fikira zake, ako na maoni yake, ako na mawazo yake.
Kabisa.
Eka ahadi na moyo wako na viungo vya mwili wako we mwenyewe. Usiweke ahadi kwa mtoto wako. Utampeleka pale, lakini sasa wote wataumia. Yule kijana wa mtu ataumia kama ni msichana umemlazimishia, kwa sababu kijana atakuwa anaingia kwa nyumba anaona mtu mwenye anakutana naye kwa nyumba sio mwenye alikuwa anatarajia. Msichana vile vile, mume akiingia, mke wangu umeshinda vipi? Wacha kunisinya, usianze kuniletea za kwako. Unaona? Kwa sababu sio yule aliyetarajia. Kwa hivyo wazazi wasiwekee watoto wao kama ni kitu kama kuwachezea kamari. Umetoa mtoto wako ili upewe cheo fulani. Mimi nikipita hivi, msichana wangu Rahma, nitakupa. Yule kijana wako fulani Salimu atamchukua. Wazazi tafadhali tuache vitu kama hivyo, ni vitu vyenye vilipitwa na wakati. Kila mtu ako na maono yake. Kila mtu, we utaona Rahma ni mweupe, labda kijana hata amtaki, anataka msichana mweusi. Hata ingia kwa nyumba ampende kwa sababu ni mweupe, hapana. Akiingia kwa nyumba atakuwa anasinywa, na hiyo nyumba itakosa amani na itakosa raha.
Waambiwa kipendacho roho dawa. Lakini vile vile Bi Hawa, tuangalie sasa hivi hali ilivyo. Wajua kama tulivyo wazazi huwa na hasira na watoto wetu, lakini tukarudi nyuma. Sasa kama wewe pengine wajua yale yaliyokutukia miaka 20 iliyopita, waangalia labda, hey, je, haya ni sawa kwangu? Lakini sasa wafikiria utaweza kumsamehe mzazi wako kwa yale yaliyokutokea?
Kwa vile yeye ni mzazi na sasa nisipomsamehe, kwa vile at least mimi nimepata elimu fulani, kwa vile mimi niko na nia kwa roho yangu, Sitamfanya mtoto wangu ama binti yangu ama kijana, sio msichana peke yake, hata kijana naweza nikamlazimisha mtoto wa fulani lazima utamuoa. Watoto wangu wote wa kiume wa kike sitawafanyia hivyo, kwa sababu uchungu wenye niliona na ni kidonda chenye hakina dawa. Sitamlazimisha yoyote yule, awe msichana ama kijana.
Asante sana, asante sana Bi Hawa, asante sana Bi Aisha Dafala, vile vile Yunak Barnabas. Na mtazamaji, mambo ni kama haya, nadhani umeelimika vya kutosha, na vile vile pengine una maswali, lakini kumbuka tutakuwa na kitengo chetu ambacho tutakuwa na Sheikh ambaye atalieleza kwa upande wa dini. Kama tunavyojua, lazima ruhusa itoke pande zote mbili ndio ndoa ifanikishwe. Tutakuwa na wewe baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nimeona kina dada namna walivyojitahidi kulieleza jambo hili, na wamejitahidi ilivyo, lakini mambo Rahma yameharibika kwingi. Tunajaribu tu sasa kuweka matofali ya kutusaidia, lakini mambo yaliharibika kwingi. Kwa msimamo wa Kiislamu hakuna ndoa ya kulazimishwa mtu, awe mdogo, awe bikra, awe mtu mzima. Hakuna kumlazimisha mtu kuolewa na fulani. Lakini imebidi kwa mazingara yaliyoko liweko hilo kwa baadhi ya nafuu kwa muolewa na mwenye kuoa. Imebidi tutumie tangu hapo ubinadamu umewekwa unatokana na baba na mama. Hawa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwaweka Subhanahu wa Ta'ala ni kuweza kuwapa satwa, kuwapa nguvu za kuweza kuzitumia wakati mambo yanakwenda kimakosa. Ilitaka jambo hili lisivumke tu hivi, litoke tangu mwanzo, tuwe na utaratibu unaoridhisha. Nini utaratibu unaoridhisha? Malezi ya watoto wetu, twajua huyu twamlea katika malezi haya, twatarajia atapik au atachukuliwa na mtu afae. Sisi tuko katika environment fulani ambapo twajua binti yetu namna atakavyoinuka atachaguliwa au yeye kuchagua atufae. Jambo hili limetuponyoka mikononi, limekwenda na maji sasa hivi, wamekuwa ni wachache sana. Wakati ule mtoto atakiwa kuhifadhiwa katika maisha. Uislamu unatupa kuangalia mapema mambo ya watoto wa kike. Dini yasema mtoto wa kike akishafika miaka 9, anything can happen. Aweza kuwa mke na aweza kufanya afanyayo mke. Tuelewana vizuri. Kwa sababu hii ilitaka tuchukue hadhari nyuma ya hapo. Nabii Muhammad ametuambia katika mafunzo muhimu sana, ambapo wazazi wengi hili pia limewaponyoka. Watoto ndani ya nyumba, baba na mama wakifika miaka 7 wawe separated katika malazi yao. Tuelewana vizuri. Ikiwa hakuna budi, hatuna namna, maisha magumu, chumba ni hicho hicho, kitanda ni hicho hicho, basi wawe katika mabrangeti tofauti tofauti. Sharia imeogopa nini hapa? Mwili wa kuwa, mwili una utukutu, mwili haukui ukiwa baridi, unainuka na utukutu. Katika maisha tunayoishi kuna na uchokozi haswa ya television zetu, media, barabarani, vituko mbali mbali, watu wanapenda kuigiza. Matatizo makubwa katika jambo hili la vitandani na la kadhalika kadhalika, lina chumvi ya kuwa ni jambo la raha. Akishikwa anababaika, ameshikwa, anayeshika anashikwa kwa mpango wa kubabaisha. Kwa hivi Ni jambo ambalo lingechukuliwa hadhari kubwa sana. Sasa Uislamu haulazimishi kwamba lazima mtu aolewe, na sisi tuna mipango yetu ya Kiislamu. Ikishakuwa idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu, ikiwa aliyeposa kwetu ni mwenye Uislamu na tabia njema za kheri, fazawiyuhu, huyu ndiye afaye kuozwa. Tuelewana vizuri. Watoto hawa ni watoto wa kike kuchaguliwa mume. Watoto wa kiume nao wameambiwa kwamba mwanamke huolewa kwa sababu A, B, C, D. Chagua mwenye dini. Unaona, kule ni mwenye dini, huku ni mwenye dini. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yalitarajiwa yashike mizizi katika maisha yetu. Sasa kwa nini kwatokea nguvu mara nyingine? Ingawa watoto wa kike wamejitahidi waliozungumza kwamba mara nyingine ni tamaa za wazazi, liko hilo. Hawakugusia kwamba ni uovu wa maisha na uovu wa malezi, umaskini. Mtu aweza kuwa maskini na adabu yake, mtu aweza kuwa na umaskini na heshima yake, mtu aweza kuwa tajiri na heshima yake, mtu aweza kuwa tajiri na adabu yake. Yategemea mikakati mlioichukua kuliimarisha hili. Sasa mimi kama baba najilinda kwa Mwenyezi Mungu asinijalie linipate. Mimi kama baba nime notice ya kwamba binti yangu pahali ambapo anuswanuswa au pahali ambapo kuna uhusiano wa kimakosa ni pahali pabaya. Huyu apendwa na mvuta bangi, huyu apendwa na mlevi, huyu apendwa na mtoto ambaye hana adabu. Natarajiwa, natakiwa kuchukua hatua za kuisimamisha hii kwa nitakavyoweza. Kusimamisha kuna mbinu nyingi, Rahma. Kuna kusimamisha nikasema sawa, nimesimamisha, simkubali huyu, nimemkataa kwa sababu za ABCD. Lakini kuna mara nyingine kumfunga huyu ni kwenda kutafuta mtoto mwema. Mimi huyu mtoto wa kike siwezi kumtia mfukoni nikatembea naye kumfundisha adabu kila wakati. Ataka kwenda kusoma, ataka kwenda kupata ilmu, ataka kwenda kujielimisha maisha yake mambo mbalimbali. Hatua ninayoweza kuifanya ni kumtafuta kijana mwema katika maeneo, nikamwambia mwanangu, binti yangu, huyu ndiye atakayekuoa. Si wakati huu mimi silazimishi na kinga maafa ya mlevi, mvuta bangi, mtoto ambaye amemshawishi binti yangu naona hatari inakuja ikiwa haijaja. Tuelewana vizuri. Kwa hivi kitu cha kwanza ni kusisitiza malezi bora kwa watu hawa, haswa mtoto wa kike. Ikiwa Mtume anatuambia mtu baba na mama wasilazwe chumba kimoja katika umri wa miaka 7. Mtu baba na mama wasilalishwe katika nguo moja wakiwa miaka 7. Sharia imetufundisha kuchukua hadhari mapema. Sharia imetufundisha kuchukua mikakati mapema. Sharia imetufundisha kuona maadili ya mtoto wa kike, laisa dhakaru kal untha. Hatuwezi kuwafanya tu wote wenda skuli. Ikiwa binti yako ametoka na kijana wako ametoka, kijana wako amerepu na kijana wako na binti yako amerepiwa, maafa makubwa yako wapi? Binti ndiye atakayekuja na tumbo la matata. Ni kweli au si kweli? Kwa hivyo tunatakiwa kuwa smart kabla hayajakuja kulazimishana wa kuoa, kulazimishana wa hivi, tuweke mikakati, kwa sababu mara nyingine katika kulazimishana tunaogopa hatari ambayo imemkabili binti yetu. Mara nyingine katika kulazimishana tunaona yeye asiyoyaona, yeye aona tu aliyoyaona juu juu, sisi tumeyaona kijana huyu maadili yake ni maafa mbeleni.
Mtazamaji, umeelewa bayana kwamba hili swala lazima lizingatie masharti ya dini. Ndoa za kulazimishwa haziambatani na dini kamwe, na wala isichukuliwe kwamba mila ndiyo dini mambo leo. Lakini vile vile mtazamaji, kumbuka kwamba lazima tuzingatie haki, na hususan haki za watoto wetu. Wao pia wana kauli ndani ya jamii. Naitwa Rahma Swaleh na kutakia kila la kheri Hadi wakati mwingine, kipindi Chungu cha Stara.
Horizon TV, the beacon for the nation.